Naitwa Ana Mwakabonga, ni mkazi wa mtaa wa Sisimba, kata ya Sisimba. Natoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Dr. Tulia kwa kada alizotupatia kwa ajili ya kutufanyia sisi tupate misaada ya kutibiwa, kwa sababu tulikuwa tunalengwa sana na kwenda kutibiwa rufaa, kwenda kiwanja mpaka, kwenda wapi, hela huna. Mimi ni mama lishe, unakuta unapata pressure, hela huna. Tunashukuru Mungu kwamba tumepata hizi kadi, sasa hivi tutatibiwa bure, na hizo 2500 tutajitahidi tutazipata kwa mwezi, hatutashindwa kuzipata. Asanteni sana.
Jina naitwa Zulfa Mwalalika, ni mkazi wa Majengo. Mimi napenda kushukuru kwa huu mpango uliofanyika wa bima afya. Tunamshukuru sana ndugu Tulia Trans kwa kutufikishia kwa hapa. Mimi kwa mfano mimi naishi Majengo, nina watu wajane pale na wagane. Wameshukuru sana sababu wale ndio tuliowaunganisha kwenye hii mpango wa bima ya afya.
Naitwa Bi Mwajuma Abdalla Tindwa, ni mnufaika wa bima ya afya. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa ndugu yetu Dr. Tulia kwa kutoa hii bima ya afya. Si haba, ni viongozi wachache sana ambao wana moyo kama huu wa kujali wananchi, hasa wakazi wa Mbeya. Wengi wetu sisi hususan wakina mama, sio wote tuna uwezo, wengi tuna vipato vya hali ya chini, hasa pale tunapopata maradhi huwa tunashindwa kupata huduma za afya. Lakini kupitia yeye sasa nina imani wote tutakuwa salama, tutatibiwa katika hospitali zetu zote, hasa katika zinazotokana na katika mkoa wetu wa jiji la Mbeya, kuanzia kituo cha afya hadi hospitali ya mkoa. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie. Lakini pia tunaomba kama wapo viongozi wengine wa namna hii waige, ni mfano wa kuigwa. Kwa kweli ni kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amempa sifa za pekee. Ni wachache wanaokumbuka wakina mama hawa, ni wachache wanaokumbuka wakina baba, lakini yeye ametukumbuka na kutupa bima ya afya. Tunamshukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu amjalie aendelee na moyo huo huo. Asanteni sana.